Yeah, tunaona kwamba kuna baadhi ya wasanii kutoka BOB Clique wamehusishwa kwenye ishu ya madawa ya kulevya. Unadhani hii inaathiri vipi nyinyi kama members wengine kwenye kundi?
Kiukweli so picha nzuri na CV kidogo inakuwa unaharibu CV kwa sababu mtu atafuta jina kwa muda mrefu sana, alafu inawezekana mtoto akaja tu siku moja eti jina lako akataka kulishusha chini. Kwa mwisho wa siku kweli imetuharibia system kwamba inaonekana kama tunauza madawa, lakini ukweli uko hivi kwamba BOB Micharazo hakuna mtu anayeuza madawa, hakuna mtu anayetumia madawa wala Baisa, Nyandu, Sugaza, Beka, hamna kitu kama hiko. Hizi ni rumors tu ambazo zimetokea, lakini naweza nikasema kwamba kitu kimoja, washabiki zetu wa BOB Micharazo waendelee tu kutukubali kama kawaida, kwa sababu sisi tunajua nini tunachokifanya. Na maana kama tungekuwa tunatumia madawa na kila kitu na mpaka leo tungekuwa tunaonekana, lakini ukiangalia hata mimi niko sawa. Kwa hiyo hizi naweza nikasema ni mambo tu katika dunia yanaweza yakatokea, lakini kikweli kabisa hatufanyi biashara za madawa BOB Micharazo, wala hatuvuti madawa na wala hatujui chochote kuhusu madawa.
Yeah, unadhani labda kwa nini watu wamekuwa wakiwahusisha hususan na matumizi pamoja na uuzaji wa hizo dawa?
Naweza nikasema labda kwa sababu tunakaa Kinondoni, naweza nikasema kwa sababu Sekeseke lenyewe pia lilianzia Kinondoni na mpaka wanatangaza kwamba oh, BOB su Nyamani ndio maskani ambazo wanauza unga, lakini hata sasa hivi ukienda mtaani watu wanapochill sometimes hakuna mambo ya kuuza madawa. Sisi hatuuzi madawa wala kwanza hatujui hata dawa zenyewe zinapatikana wapi, kwa sababu hivi vitu ujue sio vitu vizuri. Yeah.
Okay, kwa hiyo unadhani mtaa wenu ni maarufu sana kwa ishu kama hizo, that's why imekuwa ni rahisi kuhisiwa?
Hapana, pale kwa sababu kumekuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi, wasanii wanakuja mbalimbali nini. Kwa hiyo sehemu yoyote yenye kujulikana lazima kuna vitu vingi, lakini kiundani zaidi hakuna mtu anayejihusisha na madawa katika BOB Micharazo.